Show me some fucking respect, my life.
At the time of this video's recording, it's been 4 days since Kapitani aachilie ngoma yake ile doba mwaki inaitwa Kitemeo, na watu wamekuwa wakiboronja sana, everyone saying their opinion and what they think and saying that this has been theft or maybe some sampling of the music or maybe the lyrics or maybe the flow of this guy called Master VK. Ukiangalia YouTube, we are not doing comparison, but simply let's just make a comparison just a little bit. Master VK to date has over 97 public videos and over 49.4 thousand subscribers. He joined YouTube 2018 na mpaka saizi akona almost 6 million views. Lil Wefers in one of the videos uploaded during this hit ya hii beef anasema ati huyu Master VK amekuwa upcoming artist since 2018. I think this was targeting Master VK to feel some type of way. On the other hand, we've got Kapitani. Kapitani alijoin YouTube last year to 2025 and have over 7 million views on YouTube. And that's just in a span of a year, gaining over 7 million views. Ni kama alipatia nani head start, alipatia Master VK head start ya 7 years ahead, lakini baada akakuja akampita. Na ukicompare pages zao, angalia page ya Kapitani na angalia page ya Master VK. We are not comparing, lakini kuna kauchungu fulani ya beef ilitokea juu ya hizi ma details ndogo ndogo kama hizi. Tuachane na hiyo. Na maartist wawili Kapitani na Master VK, ukizaskiviriang ngoma zao na audio zao, yani vile wanatema mirista, wana sound the same kidogo to a degree that mtu aliandika hivi kwa comment section. Sauti ya Master tumeshaizoea kwa industry, chance ya hiyo ngoma kutrend na VK zilikuwa down, and that's why I think most people think that vile nani alikam hivyo na flow Kapitani ilifanya ngoma ikahit trend 2 days straight.
Number one in the goddamn country. Show me some fucking respect, my life.
The only problem niko nayo na hiyo video ni Nelly the Goon ulirekodi Kapitani kama amelewa. We acha hizo bana. Kapitani ako steam alafu namrekodi alafu na post. Anaweza kuwa ameboronja amebanja alafu bado na post. Hapo ndo nina shida na Nelly the Goon. Na si to prove point ya hii flow ni kitu jamo Zaski VK.
Doba taisikiki na debe vile napumua. Full time niko fully mauano.
Ah, sasa Zaski Kapitani.
Mdema jai winda lakini yako na swara. Ni simple wakide smoke tu wape.
Ati dem hajai winda lakini ako na swara. Bas na hizi mapunchline hatari hatari, lakini cheki ebu Zaski VK.
Jaba imenitisha mtoto mmoja mtukutu ya leo nikelko imetepwa Viagra na ishuku eneo enye niko kila mali marufuku.
Sasa on the other hand tukiflip hiyo coin tuna Mzaski sasa Kapitani.
Wife akona urazi na kelele. Na topic kitemeo. Fuck mambo za gwedhe na nyege.
Kenye najua is common hapa ni the word kitemeo, flow na kabit, lakini hii kitu ilileta issue to a degree that huyu Master VK alisema hivi kwa Instagram yake, sikia vile anabonga. So naingia YouTube napata doba yangu ina trend mbaya sana. Kuna mnisa tunapimana na ni riski sana kufanya vitu zingine bila kufikiria. Alafu akamtagua producer huyo Kapo Kapo. Akamwambia tulirekod doba tukiwa mtu tatu, mimi, wewe na Kapitani kwa studio. Nilitumia time yangu, nguvu yangu na akili yangu kujenga hiyo doba, huku tulivisha watu wawili, mimi na huyo msanii Kapitani. Doba ilikuwa inafaa kuwa yangu, lakini mkaona mjiongoze kwa shagli bila kuniambia, na mkatoa verse yangu mkageuza doba ikuwe ya huyo fala, as in Kapitani. It's either mpull down hiyo ngoma, as in kuidelete kwa YouTube, ama mnipe share yangu. Mambo ni mawili, otherwise itakuwa mbaya. Juu hadi nasikia background vocals zangu hapo, simngetoa hadi hizo. Kenye najua words zikianzaga kuframiwa hii design na kupostiwa publicly, watu wajue what's going on, inakuwaga ni ugly na inakuwaga ni hatari. Lakini what I know in the back of my mind, producer akikuwaga ni producer mmoja, anaproducia huyu na anaproducia huyu na flow inakuwa ni the same, ama flow unapata flow ni jamu, inakuwaga riski sana. Kapo Ukiangalia, wacha niweke kwa screen hapo hivyo, soma hapo hivi nikiwachambulia. Kapo ndo anaproducia hao wasanii na unapata Kapo ukisikiaga ngoma, hebu acha nikuplayishie ndio usikie vile, sikia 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 sound yake hiyo.
Yo, niwashe kingwa ikingie kwa medula.
Hiyo ni kwa ile ngoma yake ya Niwashe, na hii ya Kitemeo, hebu zaski.
Na twapi keki ya leo? Wife akona urazi na kelele.
Eh, huo ndo Kapo. Sasa Kapo ni kama sasa labda hiyo time ya kumaster na kumix na nini na kutune na mavocals ni kama hapo ndo maybe alichanganya, so ika sound like this guy sounds like this other guy, so inakuwaga ni tricky. Wacha niwaweke ya VK tena mfeel. Hebu sikia VK vile vile anatema.
Ua kamenuka na janukia kwa mapua, jirani anadhani kuna mtu mimi naua.
Aya, sasa on the other hand, sikia sasa vile Kapitani anatema.
Sasa pendi kuniona na wewe, nikunywe keki nivute tire na bado nsumbue na nyege.
Eh, najua unaweza feel hiyo ako ka similarity between these two artists. Na tena na hiyo hii stuff ilikuja inakuwa messy to a degree that sikia vile watu wengine wanabonga kwa comment section in one of those videos. Sikia vile huyu jamaa anabonga. Ukweli ni ukishaanza kushine wanaanza kutafuta makosa. I think this is one of the reply or maybe the comments that someone placed on a video that was titled this way: "Delete it or pay me, rapper Master VK accuses Kapitani and producer Kapo over number one hit Kitemeo." Na hii situation imekuwa worse or even has worsened in such a way that every post that Master VK anaeka, people are saying this in the comment section: "Sounds like Kapitani wanajaribu kutrigger Master VK," and others are spamming the comment section saying, "Ina record kweli. Kapitani to the world." I think they are just getting into the nerves of Master VK. Ni tricky sana hivi. And to make it even worse, they are using laughing emojis. Alafu sikie vile watu wenye walichukua side ya Master VK wanabonga ama wanaboronja, sijui utasemaje.
Ati ulipigwa macho mbili black ukaiba ngoma. Ulipigwa black eye mbili alafu unaiba ngoma. Wezi mdedli we Kapitani, we ni fala. Na kwanza niko na fare yako ya Murang'a. Eh, niko na beshte yangu anatoaga ndizi huko. Sasa wewe niko na lift yako ya kurudi. Rudi Murang'a ndo kule ndizi huko.
Ati huo fala anafaa apelekwe Murang'a akule banana.
Akule banana. We kapicheza.
Alafu hizi waves za hate na matrolls za social media zinazidi tu kupandisha Kapitani top to the top, na ujue wewe Toxic umeanza kurelax sana, umeamua Kapitani akupite, umeanza kuzembe. Mi nakuona tu hapa social media ukifanya makisu akina ati makisu shana kina Dofido, umeanza kufanya mchezo. Wewe Toxic wewe.
Rise manze.